One time for my baby, two for my baby, three for my baby all night.
Moja ya vitu ambavyo watu au mashabiki wa Konde Gang yani Harmonize walikuwa na visubiri kwa muda mrefu ni kazi hii ambayo imetoka akiwa na Anjella. Ni bonge moja la mziki fulani hivi ambao umetulia, ambao ukiusikiliza unaelewa ni nini mziki unavyotakiwa usukwe. Kwanza ukianza na beat lake jinsi alivyolitengeneza imekuwa tofauti kabisa na miziki yake Harmonize ambayo tumemzoea kumsikia akiimba. Ukisikiliza nyimbo zake nyingi katika huu mziki au huu wimbo amebadilika kwa asilimia kubwa sana mtazamaji. Ukisikiliza jinsi alivyoimba mashairi yake, kwanza amejitahidi kutumia lugha ya Kiingereza kwa asilimia kubwa tofauti na nyimbo zake nyingi ambazo tumemzoea akiimba kwa Kiswahili. Na hii mimi naamini kabisa huenda ameona anataka apeleke mziki wake aupeleke zaidi mbali zaidi ya Tanzania, na maanisha zaidi ya Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki, na huenda anataka aende mbali kabisa zaidi ya Afrika. Na hii nikimaanisha mziki wake anataka upeleke duniani, kwa sababu sasa hivi kwa mziki toka ameanza mziki Harmonize, yani namaanisha toka 2015 alipoachia ngoma yake ya kwanza yani Aiyola mpaka sasa hivi na jinsi anavyokwenda, naweza nikasema mziki wake unakuwa kwa asilimia kubwa sana, tofauti na watu wengine. Anaweza akaja akaachia ngoma yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu zinazofuata ngoma mbovu. Lakini kwa hii kazi ambayo ameachia Harmonize, na thubutu kusema ni mziki ambao umetulia, umeenda shule. Ukianza kusikiliza kuanzia beat lake hata mashairi au ukisema kwamba labda hata vocal jinsi alivyopangilia, ninaweza nikasema amejitahidi kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata mpangilio wa sauti, jinsi alivyoenda navyo, yani amepanda na kushuka. Kwa mimi nampa eko kubwa sana, yani ni mziki fulani ambao tulikuwa tunatamani kusikia kitambo sana. Na hii miziki ni miziki ambayo huwa inaishi. Ukisikiliza vizuri hilo biti, amechanganya biti fulani hivi jinsi alivyolitengeneza. Ukisikiliza miziki ya watu wenzetu wa mbele, yani duniani. Ngoja nikupeleke kwa jamaa mmoja anaitwa Major Lazer, ambaye huyu jamaa ni DJ na ngoma zake nyingi ambazo anazifanya Harmonize kwenye hii ngoma ni kama vile amejitahidi kufanya kama jinsi miziki inavyotakiwa iishi, kwa sababu ni ngoma fulani ambayo huwa inakaa muda mrefu sana kwenye game. Yani kiasi kwamba ukisikiliza leo ukakaa mwaka mzima unarudi. Tusiende mbali nje, nikutolee mfano mdogo kwenye ngoma ya Alikiba, wimbo wake wa Mwana. Ule wimbo na uhakika mtazamaji ukiusikiliza leo utafikiri umetoka jana au juzi, kwa sababu tu ya vionjo vilivyokaa kwenye hilo biti na mziki wake huwa unaishi kwa muda mrefu sana. Sikiliza hiyo ngoma yake ambayo ameitoa, alafu unaweza ukaniambia. Kwa hapa amewakosha wale mashabiki wa Konde Gang, yani kijiji chote cha Konde Music kimehamia kwenye kusikiliza hii ngoma, na hata ukisikiliza au ukienda kusoma comment kwenye audio yake iliyotoka utaweza kugundua kabisa ni nini ninachokimaanisha, kwa sababu kila mmoja ameweza kutoa hisia zake kwamba hili ni bonge moja la ngoma ambalo tulikuwa tunaisubiria. Na hasa nizungumzie pia kwa upande wa huyu mwanadada ambaye ameimba naye Anjella. Kiukweli naweza nikasema atakuwa amejitahidi sana, yani atatambulika kwa kiwango kikubwa mbali na hapo alipo sasa hivi, kwa sababu ya jinsi alivyoimba. Kamshirikisha kwenye kipande kidogo tu cha chorus, na ukisikiliza hiyo chorus ya udada utagundua kipaji chake na uwezo wake wa kuimba kwamba ni ana uwezo mkubwa sana sana. Na isitoshe kwa promo ambayo alikuwa ameiandaa Harmonize, toka ameanza kutoa cover na picha zikisambaa ya picha za video au photoshoot ya hii audio, naweza nikasema hivyo, au cover, imekuwa imeenda sawa sawa na jinsi huu wimbo ulivyotolewa, kwa sababu ni wimbo fulani ambao umekaa vizuri sana na ni ngoma fulani ambayo imetulia. Nina uhakika Anjella atakuwa amefunguliwa dunia kwa asilimia kubwa sana, tofauti na ile kiwango ambacho alichokuwa yupo kwa kipindi hicho kabla hajafanya hii kazi pamoja na Konde Boy, yani Tembo. Kama hujaelewa basi nikwambie Harmonize, yani amemfungulia njia kwa kiasi fulani, kwa sababu ukisikiliza watu wengi kwenye game ya muziki nakwambia, mimi baada ya kufanya wimbo na mtu fulani ndo wimbo ambao ulinipa direction kubwa sana au ulininua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo nathubutu kusema Anjella kwa hii kazi ambayo amefanya na Harmonize, lazima watu watakuwa wameshagundua kipaji cha huyu mwanadada, na uhakika hata kazi ambazo atazitoa watu watatamani Ameenda kuimba nini au ameimba kitu gani huyu mwanadada, na hii ni kwa sababu ya kazi hii aliyoifanya pamoja na Konde Boy. Kwa hiyo mtazamaji, kwa kupitia hii kazi nina uhakika kabisa kuna kitu kikubwa sana kwake Anjella atakuwa amekipata, na hivyo basi tusubirie video, huenda video ikawa ikaja katika mazingira mabovu ambayo hatujayapenda. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanajitahidi kufanya video, na hasa kwa upande wa Konde Boy na uhakika hata tuangusha kwenye video, kwa sababu mara nyingi anathubutu sana kwenye kazi zake za burudani au kazi zake za mziki. Huyu jamaa anajitahidi kuzitendea kazi, na mbali kabisa na kuitendea kazi hii audio, naweza nikasema kazi ambayo tunakwenda kusikia au kuitazama video, basi nina uhakika itakuwa ni bonge moja la video kwa jinsi mtazamo wangu ninavyohisi. Tusiende mbali sana kwenye video, lakini pia tukizungumzia maneno ambayo ameyatumia kwenye hii audio yamekuwa na maadhi fulani hivi ambayo moja kwa moja utakuja kugundua kwamba kweli huyu jamaa anajitahidi katika kukaa mezani na kuandika mashairi. Na hizi kazi zake sijajua ni nani ambaye anamtengeneza, kwamba ni pale studio kwake kwamba anamleta mtu afanye naye kazi, kwa sababu producer wake ambaye alikuwa anafanya naye Bonga alikuwa ameshaachana naye, Bonga ameshaingia kwenye mziki, lakini sasa hivi tena hatusikii chochote. Kwa hiyo atabaki kuwa Konde Boy, atabaki kuwepo kwenye game yake kama kawaida, na kitu ambacho huyu jamaa anajitahidi na ambacho kinamfanya aendelee kuwepo kwenye mziki ni kwa sababu tu ya drama zake ambazo jinsi anavyokuwa anazitengeneza anaendelea, na naweza nikasema ni kwa sababu baba yake mzazi au mlezi wa mziki wake Diamond Platnumz ni mtu ambaye anazijua figisu za burudani, anajua figisu zote na vita kubwa anaijua. Kwa hiyo huyu Harmonize amejua mbinu zote za mziki ya jinsi ya kufanya kuingia ili tu abaki midomoni mwa watu, na hii kwake itakuwa imemsaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ametoka mikono salama ya mziki ambao wanaojua. Japo wengine wanahoji kwamba imekuwaje wale watu ambao amewachukua kutoka kwa ya Kings Music na hatusikii chochote ambacho anakifanya, na mimi naamini kabisa siku ambapo atakuja kutoka hawa jamaa watakuja na album, kila mmoja atakuja na album yake. Nina uhakika kitendo cha kuwakausha kimya ni kwamba amewaweka pembeni, anawapika kama jinsi yeye mwenyewe alikuwa amewekwa kando akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Alikaa kwa muda mrefu bila kufanya kazi yoyote, lakini baadaye alipokuja kutoka akatoa kazi nyingi sana. Huenda hiki ndicho ambacho anakifanya kwa hawa jamaa ambao amewatoa Kings Music. Basi mtazamaji, kama wewe upo ni timu ya Konde Gang, Konde Music, basi unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hii kazi, na hata kama sio ya timu, basi hapo unaweza ukasema au ukazungumzia kwa hii kazi ambayo ameitoa huyu jamaa inayokwenda kwa jina la All Night. Ni bonge moja la ngoma kwangu mimi binafsi, kwa sababu mimi napenda mziki mzuri. Kila ngoma ikifanya poa naweza nikasema hii kazi iko poa. Kwa hiyo nitapenda, nitasupport na vile nitaifurahia kwa sababu inaniburudisha. Binafsi hii kazi nimeisikiliza kwa muda mrefu sana, nimerudia zaidi ya mara 10 ili tu niweze kujua ni kitu gani kipi ambacho kimetumika. Kitu kimoja ambacho hujakielewa ni kwamba ametumia violin nyingi sana kwenye hii ngoma, kiasi kwamba ngoma itasustain kwenye game kwa muda mrefu sana. Mtazamaji, toa maoni yako. Langu jina Amsadati. Toa maoni yako na endelea kutazama video zingine nyingi zilizopo kwenye hii account. Asante, bye bye.